Inakuja kivingine mwaka huu, tofauti na mwaka jana. Mwaka huu tunakuja kivingine. Kwa mwaka huu wa 2023, kampeni imetenga zaidi ya milioni 36 za Tanzania kushindaniwa na kukabidhiwa kwa washindi 22 watakaotoka ndani ya mikoa ya kanda ya Ziwa, Kaskazini na Kusini. Washindi hao watajipatia zawadi mbalimbali. Kuna bodaboda, kuna luninga kama mnavyoona, kuna simu ya mikono kama mnavyoona, lakini pia kwa mwaka huu tutatoa zawadi kuu ya gari. Mabibi na mabwana, kupitia kampeni yake ya Kapu la Wana inakuja kuwatia moyo wachapakazi na kuzitunza juhudi zao kwenye maisha yao ya kila siku. Vilevile Kapu la Wana mwaka huu inakuja na azma ya kuwaunganisha vijana na fursa zitakazosukuma juhudi zao mbele. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapa hamasa Watanzania na vijana wote kujitoa na kushiriki katika kampuni hii ya Kapu la Wana ambayo ina nia na lengo kubwa la kusaidia juhudi zao za maisha za kila siku. Kwa mwaka huu inakuja na azma ya kuunganisha vijana na fursa zitokazo kusukuma juhudi zao mbele. Hivyo basi, ni muhimu kuwakumbusha ya kwamba zawadi zinazotolewa ni sehemu ya kujipongeza. Tunajua kwamba binadamu na ana ni kijana anapohangaika kila siku, ni muhimu tumpe nafasi, tumpe zawadi ya kumpongeza kwa juhudi zake. Hivyo sisi tunatoa zawadi kupongeza juhudi za vijana, juhudi zao za kila siku. Ndugu wageni waalikwa, niwaambie ya kwamba nichukue nafasi hii kuzungumzia jinsi ya kushiriki kampeni hii ya Kapu la Wana. Kwanza, kwa wale watakaoshiriki ambao nimesema ni kanda ya Ziwa, Kaskazini na Kusini. Sio hilo tu, zawadi nyingi tunazozitoa hapa ni kwa ajili ya kumsukuma kijana katika juhudi zake za kila siku.